Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari zenu, habari za mida hii, natumai nyote mwazima wa afya. Mwendelezo wa mazungumzo yetu ambayo yanakuja karibu kila baada ya siku moja siku mbili, nakuja tunazungumza tena. Kama kawaida, mimi huzungumza kwa lugha nyepesi, nakuja kuzungumza na wewe kwa lugha nyepesi kabisa, kuzungumzia baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea duniani. Mimi sitoi historia, ninazungumza current situation, hali halisi iliyopo duniani, kuangazia baadhi ya migogoro ambayo inatokea duniani au mipango mipya ambayo inaendelea duniani. Napenda sana kuzungumzia Mashariki ya Kati kwa sababu ni sehemu ambayo naweza kuwa naijua sana kuliko sehemu nyingine. Nimeishi, nina rafiki, nina jamaa, nina ndugu, nina watu nawasiliana nao, ninafahamu lugha zao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inanifanya sana niweze kuwapa habari ambazo kuna wakati hampewi habari za maeneo haya, au mnapewa kwa njia ambayo sio sahihi, au mnapewa taarifa ambazo wametaka wao msikie, ila kuna taarifa nyingi ambazo hamzijui. Basi mimi kazi yangu ni kukuambia tu ukweli wa hivi vitu vinavyotokea. Grupu zinaendelea kama kawaida, uchambuzi wangu kwenye magrupu unaendelea kama kawaida. Ukitaka kujiunga na grupu zangu ambazo ni za kulipia na uchambuzi wa kila siku, namba hii ya hapa, unatuma message WhatsApp, halafu unapewa maelekezo ya kulipia, unaungwa kwenye group. Maisha yanaendelea kama kawaida. Ninataka kuzungumza na wewe kuhusu mpango mpya unaoratibiwa na Marekani kuiondoa Hezbollah katika utawala wa Lebanon. Hii story unaweza ukahisi kama iko mbali, lakini kiuhalisia ndani ya Lubnani hivi sasa kuna harakati kubwa sana, na hilo limefanywa kwa sababu kadri miaka inavyokwenda Hezbollah hawashuki. Toka kuasisiwa kwao miaka ya 80 na kitu, wameendelea kukua na kukua mpaka hii miaka wanaonekana kuwa ni vigumu sana kuwaondoa. Nguvu yao inazidi kuwa kubwa, wamezidi kuwa tishio sana. Miaka inavyokwenda wanazidi kupata uungwaji mkono mkubwa na wanazidi kuwa imara ukilinganisha na nyuma. Sasa Marekani na nchi za Magharibi tayari wameshagundua kuwa sio rahisi kuondoa Hezbollah kwa kutumia silaha. Sasa uratibu unaoratibiwa na Marekani kwa kushirikiana na nchi za Magharibi kuhakikisha kuwa wanaondoa tishio linaitwa Hezbollah. Uratibu huu unafanywa kwa akili kubwa sana, hasa ukiwakilishwa na balozi wa Marekani anayekaa pale Beirut, Lisa Johnson. Huyu mwanamama amekuwa ndio mtu muhimu sana. Ujumbe wa Marekani ulianza kufika baada tu ya kifo cha Hassan Nasrallah. Ujumbe wa wanadiplomasia wa Marekani mara kadhaa wameonekana wakifika Beirut na mazungumzo yakiwa makubwa kati yao na serikali ya muda iliyopo. Unajua mpaka sasa Lubnani haina serikali. Miaka miwili nchi imekwama kwenye mkwamo mkubwa wa kiuchumi ambao kuwa umepelekea hata masuala ya kisiasa kudondoka. Rais wa mwisho Michel Aoun miaka miwili iliyopita ndio muda wake ulikuwa wa mwisho, lakini unaona waziri mkuu aliyopo hivi sasa Najib Mikati ambaye naye yupo tu kwa muda, maana alichukua nafasi za wenzake huku nyuma kina Saad Hariri, kwa hiyo yupo kwa muda. Spika ambaye anaendelea bado kushikilia bunge ni Najib Berri. Kwa hiyo unaona kama vile walikuwa wamekwama, na walikwama kwa sababu nchi ilienda ilidondoka, ilikwama, ilienda kuangukia mdondoko wa uchumi. Wafadhili wakuu wa uchumi walikuwa ni nchi za Magharibi, lakini na nchi za Kisuni wakiwemo Saudi Arabia na nchi kama Imarati na nchi zingine, ndio walikuwa wafadhili wakuu wa uchumi wa Imarati, wa uchumi wa Lebanoni. Kilichopelekea kuwa wakakata, IMF wakagoma kutoa fedha, Saudi Arabia akaondoa ufadhili wake pale, akaondoa uwekezaji wake. Shida nini? Shida ndani ya serikali ya Lubnani kuna shirika ambalo linatambulika na Marekani na washirika wake EU kuwa ni la kigaidi ambao ni Hezbollah. Kwa hiyo unaona kuwa wafadhili wa serikali ya Lubnani wote wakaondoka, na kila sababu inavyoulizwa kwa nini, kwa sababu nyinyi mnashirikiana na Hezbollah. Kwa hiyo raia wa Lubnani wakawa wameingizwa kwenye ile sasa kuwa wanahukumiwa kwa pamoja kwa sababu ya Hezbollah. Haya yaliyotokea hivi sasa, Hezbollah kuanzisha mashambulizi mapya ambayo yanaitwa mashambulizi ya usaidizi wa watu wa Gaza kule kusini na kaskazini mwa nchi mbili, yamechochea zaidi kuwa kuwepo na ajenda maalum sasa ya kuwaondoa Hezbollah taratibu, kwa sababu ushawishi wa Hezbollah kwenye serikali ya Lubnani ni mkubwa sana. Ni vigumu sana. Unaona mkwamo wa uchumi umeotokea Lubnani au mkwamo wa kisiasa ambao umeipiga Lubnani umekwama na umeshindwa kutatuliwa kwa sababu mivutano ya watu gani wachukue nafasi hizo.
Toka kwenye vita ya wao kwa wao zile za miaka ya 70 na walipofikia muafaka kuwa serikali zitaendeshwa kwa njia nyingine, kuwa zitaendeshwa hivi sasa kwa kupeana, kwa sababu kwa utaratibu wa katiba ya Lubnani rais lazima atokane na Wakristo wa Maronite, halafu waziri mkuu atokane na Suni ambao dhehebu la Suni ambao ni asilimia 27.6 ya raia, na spika wa bunge atatokana na Shia ambao ni Najib Berri, na wao ni asilimia 27.5 ya raia. Rais ni asilimia ni Wakristo wa Maronite ambao ni asilimia 32 mpaka 33 ya raia wa ndani. Lakini kwa ushawishi wa Hizbullah na ukubwa wa Hizbullah na nguvu walionao Hizbullah, huwezi kuwa rais wa Lebanoni kama Hizbullah hawakutaki, huwezi kuwa waziri mkuu kama Hizbullah hawakutaki. Sisemei spika ambaye anatokana na wao Shia. Kwa hiyo hiyo unaweza ukaona. Kwa hiyo huu mkwamo wa kisiasa umeenda kuchukua muda mrefu kwa sababu kuna mivutano mingi inaendelea ya ndani na ile hali ya kutoridhika. Niliwahi kuambia kwenye ile story niliwahadithia kwa nini viongozi wa Hizbullah wanawahi kuuawa ndani ya ardhi ya Lubnani. Nikawaambia kutokana na mgawanyiko mkubwa ambao uko ndani ya Lubnani, ndio inakuwa sababu kubwa ya haya kutokea. Sasa kulivyoanza vita ya Israeli na Hizbullah, tazama Israeli anavyoifanya vita. Niliwaambia hapo awali kuwa Israeli anapiga Beirut, lakini kiuhalisia Beirut hakuna silaha wala hakuna ngome za Hizbullah. Ngome za Hizbullah ziko kule Sidon, Bekaa, yani kusini mwa Lubnani. Ni huko ndio ziko ngome, kwa sababu uanzishwaji wa Hizbullah hasa kuondoa Israeli kwenye ardhi ya kwao. Kwa hiyo vita kubwa ipo kule, au shida kubwa ipo kule kusini, sio huku. Israeli ilienda ikapiga mpaka mji wa Tripoli ambao mji upo kaskazini kabisa. Tripoli ni mji wa pili kwa ukubwa kwa Lubnani. Israel ilienda ikapiga ofisi za Hizbullah. Hizbullah ni taasisi ambayo inaendesha hospitali, shule, vyuo. Kwa hiyo Israel imekuwa ikifanya target maeneo kama hayo, lakini sio kwamba inaenda kupiga maeneo labda ya kijeshi au maeneo ya nini. Hakuna maeneo ya kijeshi wala silaha zilizopo huko. Hiyo yote ilikuwa inafanywa na Israel kwa kitu kimoja, kuwa alikuwa analipua ile spark. Anakuambia nini? Analipua kuwa alete ile swala la kutoridhika ya ndani, yani nawachonganisha nyie ndani kwa ndani, kwa sababu niliwahi kuambia kuwa ndani ya Lubnani yani idadi ya watu wengi ndani ya Lubnani hawaipendi Hizbullah, na hii ni kutokana na mgogoro ulipoanzia wa mwanzo kabisa wa kimadhehebu ndio unapoanzia au kuja kwenye hili. Kwa nini raia wa ndani hawaipendi Hizbullah? Hawaipendi kwa sababu hawa ni Washia, halafu kuna Suni ambao kuwa wanaona kuwa matatizo mengi tumesababishiwa na hawa, halafu kuna Wakristo wanaona kama matatizo mengi tumeletewa na hawa, lakini wote hawana nguvu. Wenye nguvu ni hawa Shia ambao ni Hizbullah. Kwa hiyo unafunga mdomo wako, yani tishio la ndani ni kubwa, hawakubaliani na upinzani na vitu kama, unaweza ukaelewa ninachokizungumza kuwa wanaweza wakakushughulikia kwa namna yoyote, kwa sababu nguvu wanayo. Sasa ndani ya Lubnani kuna ile kutokuridhika, na Israeli alichofanya akawa anaenda kupiga maeneo ambayo kuwa pia hayana uungwaji mkono wa Hizbullah. Kwa hiyo wale watu wakiona wanakufa na jamaa zao wanakufa, biashara zao zinaharibiwa na kila kitu. Leo hii kuna zaidi ya wakimbizi milioni 1.5 wamekwisha kuondoka kwenda nchi kama Syria, wametoka. Hawa wote wanatoka kwa sababu gani? Kila wakiulizwa wanaambiwa shida ni Hizbullah ndio wamewaletea haya matatizo. Wakati wa Israeli anatoa tangazo, anawaambia kuwa kaeni mbali na Hizbullah, mkikaa karibu na Hizbullah maana yake kuwa mtakuwa mmejitafutia matatizo. Hii inaitwa kuwachonganisha kwa ndani, kuwa ulete ile spark, ule mlipuko ulipuke, yani watu wote waone, yani ulete uasi wa ndani. Sasa kilichotokea kuwa wamefahamu kuwa nguvu ya Hizbullah kwa ndani huwezi kushindana nayo. Kwa hiyo unaona kuna mchezo mmoja unachezwa na Western, yani kwa akili kubwa sana. Hivi sasa kuna ugomvi mpya unauona kwenye vyombo vya habari kati ya Benjamin Netanyahu na Rais Macron wa Ufaransa. Kwa jicho la haraka haraka ukitazama unaweza ukaona kuna ugomvi, lakini kiuhalisia hakuna ugomvi. Anayewindwa hapa ni Hizbullah katika hili. Leo hii unaona Netanyahu anamjibu Macron, Macron anatoa anavyotoa. Yani dunia inataka kuaminishwa kuwa kuna mgogoro kati ya Israeli na Ufaransa, lakini kiuhalisia kilichopo hapo ni kama mchezo anaocheza Marekani na Demokrati na Netanyahu, kuwa hapa katikati kuna ugomvi mkubwa kati ya hivi vyama. Kiuhalisia kuna ugomvi wa Biden na Netanyahu, hiyo kawaida, lakini hauondoi ule ushirikiano wa malengo ulivyo. Ndio kinachofanyika kati ya Ufaransa na Israeli, kuwa wanataka kuwaaminisha sasa kuwa Ufaransa yuko upande wa pili, yani Ufaransa hayuko upande wa Israeli. Na ndio maana unaona wiki iliyopita Ufaransa akatangaza kuwa atatoa msaada mkubwa wa fedha kwa ajili ya kuboresha jeshi la Lubnani, lipewe silaha, lipewe mafunzo, lipewe nini. Unadhani lengo nini? Lengo la kuboresha jeshi la Lubnani ni jeshi kuja kukabiliana na Hezbollah. Anachokitengeneza Israel na Marekani ni kile walichokitengeneza kilicho kwenye mkataba wa Oslo. Nakumbuka mkataba wa Oslo ambao ulikuwa ni mkataba wa mwisho kabisa wa makubaliano kati ya Israeli na Palestina kuunda dola ya Kipalestina mwaka 1993, mkataba uliofanyika kule Marekani na wengine ukasainiwa kule Oslo, Norway, wakati wa Bill Clinton, Yasser Arafat na Yitzhak Rabin kabla hajauawa, mkataba wa mwaka 93 na 95. Israel ilichofanya kwenye ule mkataba ilienda upande wa pili, kwa sababu huu mkataba ulikuwa ni kati ya Fatah, PLO au PA. Naweza nikusema ni PLO walikuwa ndio ikazaliwa PA. PLO, chama cha ukombozi wa Palestina kiongozwa na Yasser Arafat, ndani yake ndio ikazaliwa hii inaitwa PA, Palestine Authority, ambao mpaka sasa rais wao ni Mahmoud Abbas. Awali alikuwa makamu wa rais, rais alikuwa ni Yasser Arafat. Ikaanzishwa hii ndani ya chama cha Fatah. Wakati huo PLO ilikuwa na nguvu, ilikuwa ni tishio. Sasa walichofanya Israeli, wakaenda kufadhili Hamas ambayo haikuwa na nguvu. Hamas na PIJ, Palestine Islamic Jihad, hawakuwa na nguvu kubwa. Israeli akaenda kupeleka ufadhili wake mkubwa kwa Hamas. Hamas walikuwa hawakubaliani na yale mazungumzo ya Oslo, walikuwa hawakubaliani kwa sababu Hamas walikuwa wanataka kuwa kama tunataka amani na Israeli lazima kuanzia watu walioondolewa kwenye ardhi mwaka 1948 warudi. Lakini mkataba wa Oslo ulikuwa umezungumzia kuwa watu watarejea kwenye mipaka ya 1967, yani ya mwaka 67, lakini wale wa mwaka 48 hawawezi kurudi kwenye miji yao. Sasa hapo ilikuwa ni ushindani. Hamas wanataka Wapalestina warudi wote kwa pamoja, hakuna kupunguza hawa wala hawa. Kwa hiyo Israeli akaenda akapachika waya kwa Hamas, endeleeni kupinga yale mazungumzo. Kwa hiyo ikatokea ugomvi kati ya Fatah pamoja na Hamas kwa muda mrefu, hata waliingia vitani. Ilikuwa nzuri upande wa Israeli kwa sababu Israeli waliwaacha wenyewe waendelee kupigana, ili wakati wao wanapigana wanabishana, Israeli anaanzisha ujenzi mpya Jerusalem na makazi mengine mapya ya sehemu. Ndio kilichofanyika hivyo sasa, ndio kinachofanyika hivi sasa. Hivi sasa kinachofanyika ni kuwa ufadhili mkubwa unapelekwa kwenye jeshi la Lebanoni ambao kiasili halina nguvu, halina ushawishi, halina uwezo wa kupambana na Hezbollah. Kwa hiyo wanachofanya sasa hivi Marekani na nchi za West ni kuwa tutafute adui kati yao, yani tuwape wao kwa wao, afu wakimalizana wao kwa wao, sisi tutasaidia upande mmoja ambao tunautaka ili wamalize upande wa pili. Ndio maana unaona hivi sasa wakati Hezbollah inahangaika kupanga safu zake baada ya viongozi wengi kuuawa na kuwa wamekuwa bize wako kule kwenye vita, masuala ya kisiasa wamejiweka pembeni. Marekani na washirika wa magharibi wanapishana kuingia na kutoka Beirut kwa ajili ya kwenda kujaribu kupachika mamluki wao kwenye uongozi, yani rais waweke, waziri mkuu waweke, yani wote wawe ambao wanapokea amri kama vile Mahmoud Abbas anavyopokea amri. Kwa hiyo hivi sasa ndio harakati zinazoendelea. Maanake inakupa kitu kimoja tu kuwa kuna harufu ambayo inaweza ikatokea baadaye kati ya civil war mpya ambayo itakuja kati ya jeshi la Lebanoni na Hezbollah. Hapo Israel anakuwa amejitoa kwa manake Hezbollah itakuwa bize kupigana na jeshi ambalo limeboreshwa kwa humu ndani. Kwa hiyo ndio maana unaona kuwa kuna ufadhili mkubwa hivi sasa unatokea kwa mkono wa upande wa pili, kuonyesha kama kuna ugomvi wa Ufaransa na Israeli, ili Ufaransa apate haki ya kuaminika na baadhi ya nchi za Kiarabu, apate kuaminika kuwa Ufaransa yeye hafungamani na Israeli katika kipindi hiki. Kwa hiyo misaada yake inakuwa ni halisi na ya kawaida na lengo lake ni la kuboresha, lakini kiuhalisia huu ni mchezo unaochezwa ambao uje umalize. Sasa ni kazi ya Irani kunusa threat, kunusa harufu, kwa sababu unapowataja Hezbollah umetaja Irani. Tusubiri na wao watachukua hatua gani. Irani atajibu hili au ataenda kuboresha au ataingia kwenye vita ya moja kwa moja. Lakini kinachotafutwa hivi sasa, kama Israel walivyosema, watamaliza operation yao ya Hizb ya Lebanoni ndani ya wiki moja au wiki mbili ijayo, ambao wanasema kuwa imefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Sijui wamefanikiwa kiasi gani, kwa sababu hatujaona watu wa kaskazini kurejea, lakini wao wanasema wamefanikiwa na wana mpango wa kuondoka. Na baada ya kuondoka, Marekani atatia vikwazo vikubwa kwa Hezbollah kuanzia baharini, njia ya anga na wafadhili wote wanaoisaidia Hezbollah atatia vikwazo. Wakati huo wataanza Upande wa serikali kuonyesha kuwa Hezbollah inatengwa kwenye serikali ya Lebanoni, wakati wa serikali ya Lebanoni itaendelea kupokea misaada na jeshi lake litaendelea kupokea misaada. Wakati huo Hezbollah watapokuja kuhamaki na kupaniki, ndio hapo watakuja kulipuana na jeshi la Lebanoni. Kwa hiyo vita itakuwa ni kati ya Hezbollah na jeshi, sio kati ya Hezbollah tena na Israeli. Huu ni mpango uliosukwa kwa kiwango kikubwa sana, unataka uwe jicho la mbali uweze kuona vitu kama hivi. Yes, nimetaka kuzungumza hili. Usisahau kusubscribe, usisahau kujiunga kwenye grupu ambalo linakupa vitu vingi zaidi kuliko hapa. Hapa nakuja nazungumza kidogo. Asanteni.